Na gereza la wanawake la Lang'ata limenufaika kutokana na uzinduzi wa vituo vitatu vipya katika gereza hilo.
Miongoni mwa vituo hivyo ni kitengo cha ushauri, eneo la mapishi na karakana.
Taarifa kamili ni katika mseto wa taarifa mbalimbali.
Katibu katika Wizara ya Urekebishaji Tabia Daktari Salome Biko aliongoza uzinduzi wa vituo vitatu vinavyotarajiwa kuimarisha huduma katika gereza la wanawake la Lang'ata. Vituo hivyo pia vitatumika kama shule ili kuwaandaa wafungwa kwa soko la ajira baada ya kukamilisha vifungo vyao.
Inyangala, Beatrice Inyangala of Higher Education, kuwa atawapatia kila mtu certificates. Tutaorganize hiyo mikakati so that kama uko na skill yoyote utapata certificate. Ndio ukitoka hapa, kama unataka kwenda Kuwait ama unaenda Qatar ama unaenda UAE ama unaenda ugaibuni, uko na certificate ya kwenda.
Wakati huo huo, jaji wa mahakama kuu ya Siaya, Jaji Daniel Ogembo, aliongoza uzinduzi wa mahakama mpya katika kaunti hiyo ambayo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha upatikanaji wa haki.
Development can only happen where there is security. Ukianzisha hii koti hapa, utaona mahoteli, maduka, biashara mbalimbali za photocopia, cyber zitakuja.
Na makavazi ya kitaifa ya Kenya yameanza shughuli ya kukusanya vitu vya kale katika kaunti ya Turkana ili kuongeza thamani ya bidhaa asili zinazotengenezwa kupitia maarifa asili.
County government officers are taken through a very purpose-built training to enable them to be able to document their cultural wealth.
Kwingineko, magavana wa kaunti za Kitui, Machakos na Makueni sasa wanataka tume ya ugavi wa mapato kutilia maanani changamoto za kipekee zinazokumba eneo hilo wakati wa kuratibu mbinu ya ugavi wa mapato kwa kaunti. Paulina Simiyu, Darubini.